Kwa sababu Bongo Boxing Safari ndo sehemu pekee ambayo unapata majibu ya maswali yako yote yanayohusiana na mchezo wa ngumi hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Na ndivyo hivyo ambavyo tumeamua kufunga safari kutoka mkoani Dar es Salaam katika jiji la Albert Chalamila kuja mkoani Morogoro kwa ajili ya kuhakikisha kwamba majibu ya maswali yako yote kuhusiana na Twaha Kiduku na mpinzani wake ambaye bado wana shake shake unayapata kupitia Bongo Boxing Safari. Mimi naitwa Isri Mohamed na nyuma ya kamera naitwa Asha Kabuga. Tuko zetu Morogoro nyumbani kwa Twaha Kasim Kiduku. Hivi kati ya Rubaa na Kasim ipi inaanza?
Kasim.
Ako ni Twaha Kasim Rubaa. Twaha Kasim Rubaa Kiduku mkoani Morogoro. Tunapiga naye story vitu vingi sana ambavyo unatamani kuvijua, mambo mengi ambayo mmekuwa mkiuliza kupitia page yetu ya Instagram na vitu vingine kama hivyo. Tupata majibu yake leo. Asante sana kwa wewe ambaye unatutazama sasa hivi Arusha kupitia Milan Cable channel namba 28, lakini ndugu zangu na washikaji zetu wa Simiyu wanatutazama kupitia Lamad Cable channel namba 25, Moshi Milan Cable channel namba 5, Kondoa Cable channel namba 15, Mwanza Rock City Mwanza wanatazama kupitia Bamedas Cable channel namba 161, na wale wa satellite wanatazama kupitia 11 218 vertical 26000 na Symboret QPSK 5/6. Bongo Boxing Safari tunapatikana huko na tunatazamwa huko, na tunawashukuru sana nyinyi ambao mnatutazama kila siku. Twaha, mambo vipi?
Mambo poa.
Naendeleaje?
Sasa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri kabisa. Yeah.
Morogoro kutamu.
Morogoro kumepoa, hakuna shida. Hali ya hewa kama unavyoona hivi tulivu kabisa, ndio hivi hivi.
Naona mafuriko kidogo nini siku ile kama umemfuata mtoto shule, hali imekuwaje sasa hivi?
Hii jambo ni la Tanzania nzima. Sio sehemu kwa ajili ya Morogoro tu. Sehemu watu wengi makumba kumba kesi kwa nyumbani kwangu, nashukuru Mwenyezi Mungu, ila ndio wangu shuleni kwao kidogo na mafuriko na yalitokea. Kwa hiyo kila yote mwenye mtoto mwenye nani lazima aende akamfuate mtoto wake. Yeah.
Mlivukaje sasa pale? Mimi naona boda boda tu walikuwa, mlivukaje pa msubiri maji yakaisha ndo mkavuka au ilikuwaje?
Maji kusubiri kuisha ilikuwa ni ngumu kwa sababu jioni kiza kilikuwa kinaingia. Usiku ukiangalia na watoto wa kike inakuwa eti maana kwa tukajituma na mdogo wangu mmoja aitwa Masudi. Umeona bwana, tukaingia kule tukaenda kumchukua japo kuna maji yalikuwa hivyo hivyo.
Alikuwa mtoto wako wa kike.
Mm.
Okay. Lakini sasa hivi jua naona limewakawaka sasa hivi.
Sasa hivi joto kabisa lipo.
Wakati natoka nyumbani leo kaangalia nivae nguo gani? Kakumbuka nina t-shirt ya Boxing Day bana. Kapiga piga story na Twaha kidogo. Hii siku hii ilikuwa ina mambo mengi. Kwanza ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa mimi. Alafu ni siku ambayo baada ya pale ilikuwa ina mambo mengi. Hii siku baada ya pale kelele zikawa nyingi. Zilikuwa kelele kwanza ulivyopoteza Mwanza ukapata fight, kelele zikaja tena Twaha ashinde na nini, ukashinda bado kukawa na kelele. Complain ikawa watu wanalalamika hawajamuona Twaha yule waliyezoea kumuona, kuna kitu hawajakipata.
Yeah.
Ni kweli ile siku haukuwa Twaha yule ambaye mashabiki zako wanamfahamu?
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli sikucheza katika performance yangu ile watu ambao wameizoea. Lakini pia yani siwezi kuta sababu nyingi sana, lakini kikubwa zaidi muda huwa mzuri sana. Umeona, lakini naamini next fight napata muda mzuri tukafanya vizuri. Yeah.
Watu wengi waliamini kama Sebyala umepewa kitonga mtu mzima na nini kashacheza na nini, na kuna vitu vingi ambavyo watu waliviamini kwamba hapa tunakaa tunaangalia fight kidogo, raundi ya kwanza ya pili tunaondoka nyumbani.
Yeah.
Wewe ndo ulikuwa na Sebyala ulingoni, alikuwa ni mtu aina gani?
Sio bondia mbaya, ni bondia mzuri na pia licha ya ukongwe wake ni mzoefu. Unajua ni mzoefu na ukiangalia kwa game langu ile ambayo tumetrain ni kweli alikuwa ni bondia sio ambayo kusema mimi kumaliza naye. Huo ni ukweli. Ushaona? Lakini kutokana na mimi muda wangu nilikuwa nimejiandaa, umeona? Mimi ukiangalia katika ile fight nimekuja pale na bonge la tumbo. Tu kitambi hicho.
Kitambi iko.
Umeona bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku tu tukacheza tu kwa ajili ya uzoefu. Basi. Yeah.
Lakini pale ulingoni ulikuwa unasema leo iwe isiwe nisipoteze. Sipate KO lakini nisipoteze.
Yeah, ilikuwa ni hivyo. Kikubwa tu zaidi ni kwa naomba kupata kushinda. Yeah.
Haya, kikubwa limeisha hilo.
Ndio.
Kuna vitu vinaendelea sasa hivi tu. Kasema tufunge safari tuje Morogoro kuzungumza na wewe.
Ilikuwa zamani ilikuwa kama inaonekana jambo la kawaida, tukisikia tu Mwakinyo kama la kawaida hivi. Sasa hivi limekuwa lina mambo mengi, yani mpaka na wewe umejitokeza kujibu. Wewe sio mtu wa kujibu jibu, tunajuaga eh.
Ndio.
Lakini sasa hivi mpaka umejitokeza kujibu, umechukua video, yani imekuwa mashambulizi. Ni nini?
Yote na yote tutazunguruka, mwisho wa siku utabidi, yani kikubwa tu tuwapatie Watanzania burudani ambao wana kitu chao wanachokitaka kwa hamu, kwa sababu ni muda mrefu ilikuwa ni maneno. Umeona sasa inaonekana sasa sio mabondia, ni mabondia wa michambo, mambo ya taarabu. Umeona, kwa hiyo mimi nilikaa kimya kwa kuogopa kitu kama hiko au maneno hayo. Kashakuwa mimi wa taarabu, kashakuwa hivi. Ushaona bwana. Kwa hiyo hakika inabidi nitoke kwa mimi, kauli yangu ni moja tu. Sasa mpaka piko, mpaka wina, sio mpaka poda. Ila kikubwa zaidi ya saini, sababu na mimi tusaini tuonyeshe Watanzania kitu ambacho walikuwa wanakihitaji, kwa sababu wapo mashabiki wa Mwakinyo wana imani naye sana. Na hapo wengine paka kwenye page yangu wanakuja na comment matusi, utapigwa wewe mbwa sijui nini.
Washaanza kukuchezesha mapema.
Umeona? Lakini sasa anachotakiwa Hasani akifanye, sawa, awape imani watu wake, asaini ili waone sasa anapokuja kumpiga tu. Umeona bwana, mimi watu wangu wake pia vile vile matusi hawezi kuishia, kwa sababu wanamtukana sana, wapo ambao wanamtukana sana.
Kwa hiyo watu wako wanaenda kumtukana kule na wakwake wanakuja huko.
Nao. Kwa hiyo ni kwa vice versa. Kwa hiyo mwisho wa siku hawa tunawachanganya sisi. Umeona tunakuwa tunawachanganya. Kwa hiyo kama kikubwa zaidi inatakiwa tu bwana kweli kinuke. Ndio hivyo.
Ukajichukua video bana tu siku ile. Hiyo tu naye ni mkorofi kidogo. Kuna labda una ukorofi. Ukajichukua video kaelezea. Nikasema mimi nikipata nafasi na wewe nitakuuliza. Kwa sababu yeye kakukana Hasani. Sasa hajawahi kuwa rafiki yako hata siku moja. Wanasema mlikuwa washikaji. Hebu turudi nyuma huko kwenye ushikaji wenu. Ushikaji wenu ulikuwa umeanzaje anzaje na mlikuwa ni washikaji wa namna gani?
Anavyosema sijui yeye kwa rafiki yangu, hata ni kweli yeye kwa rafiki yangu. Ila tulikuwa karibu katika ile game ambayo tuko pamoja, ushikaji kwa ajili ya game, lakini bado tumemaliza game kila mmoja kivyake. Huo ndio ushikaji. Lakini hakuna ile sijui hivi sijui hivi. Ya ni kweli.
Na ile scenario ya ugombanishi ile, Dulla utampiga huyo, utampiga huyo, ile ilikuwaje?
Ndio vile kama nilivyokuwa nimeelezea katika nani yangu ile, katika page yangu nilipopost ile clip, ndio vile vile. Umeona hakuna kingine wake ni wake kuona mwenyewe katika nini jinsi ilivyokuwa ndefu. Umeona ndio hivyo, nataka nimpigie Dulla, baadaye akachange kaenda kwa Dulla akamwambia hivi. Umeona kuvujua mtoto kumbe umna. Umeona ndio nikamtangazia kumtaka. Nikasema tu namtangazia kumtaka, lakini najua kabisa hatuweza kukubali. Sasa naona hata hizi fight mbili za mwisho niliyopoteza na yeye ambayo ni chini ya kiwango, naona mtoto anatoka buka, kaona Kiduku sasa hivi kumbe hapa hamna kitu.
Kwa tu akapotea huko.
Kipindi kile kuona hii mashine haifai. Umeona kumbe hajui nini siri. Umeona mi napenda sana dabi. Na dabi pia nazijua kuzicheza kwake. Kwa hiyo ndio maana nimwambia sasa kijana karibu. Kwa hiyo na mimi kikubwa zaidi napenda tu kila clip unayoongea. Maana kwa sitaki kuongea kwenye media yoyote kutokana na media hii, media ya bosi wetu ambaye pia anipa fight kubwa sana Meja Semunyo. Umeona? Nikasema siwezi kuikwepa kwa vyovyote. Lazima niongee, ila kikubwa zaidi kama naye Meja na mawasiliano nao mazuri, basi aongee na kijana. Mimi kwa upande wangu, mimi kwangu ni kama kuja kubonyeza TV kuzima tu. Mimi sina shida.
Hasani kwenye peji yake ya Instagram leo amepost picha yake. Akaandika, pamoja na bahati ya promo kubwa, bondia hajacheza international fight ya kueleweka hata moja na world class champion. Lakini tayari akiongea macho yanageuka kama yuko chumba cha massage. Anasema mdomo wote una mapengo kama kofia ya Rashidi Kawawa. Kwa umri ni kijana, ni kama kijana mdogo, lakini muonekano ni kama kacheza ngumi miaka ya kina mzee Othmani Rashid na King Majuto. Hichi ndio ambacho Hasani amekiposti kwenye ukurasa wake. Sasa tuachane na haya maneno mengine. Hii pamoja na bahati ya promo kubwa, bondia hajacheza international fight ya kueleweka hata moja.
Ndio.
Ni wewe huyu hapa unazungumzwa, unajua Hii imekaaje?
Ndio. Mimi ndio maana nasemaga tutaenda mbele turudi nyumbani, tusijui mtoto papai yule. Mimi ananichanganya kweli mtoto. Ananichanganya sana. Yule yeye kashazoea kuongea ongea tu. Yaani yeye basi tu madi tu asikae kimya.
Hapendi kunyamaza sana.
Yeye hapendi na wewe huwezi kushindana na Mdigo. Huwezi kushindana. Mimi simwezi kwa hivyo hivyo simwezi.
Yeye atie wino tu. Umeona? Mimi na mikanda zaidi ya kwake ipo ndani, mimi na mikanda karibia 9. Sawa.
Mikanda ambayo ni international hiyo.
Akisema na akisema kama so akitaka international ipo, mimi na WBF hapo, sasa na WBC hapo ndani, na UBO yote mikanda nini? Na mikanda 9. Umeona?
Lakini anasema hajacheza international fight hata moja ya kueleweka.
Sasa international ya kuweka ni nini? WBF sio international fight. Sio mkanda kueleweka na kuuliza WBC. Umeona? Kwa hiyo ni maneno tu ambayo yeye hakutaka kwa, yani kama kupumbaza watu basi hivyo. Umeona? Mimi nimeweza kucheza ngumi na mikanda mimi paka ile ambayo sio international fight, ile ambayo yani kipindi hicho ambacho kabla Azam TV sisi kujitokeza, mkanda unaitwa wa Simba, Simba kachora, yani Simba anafanana na mtu. Anasema huyu Simba au mtu. Lakini watu kipindi hicho tupata mkanda, tunajua tumepata mkanda. Na mpaka sasa hivi tunachukua hiyo mikanda mizuri ambayo anasemea yeye. Umeona? Kwa hiyo kikubwa tu ni nyodo tu alizokuwa nazo. Ila yote na yote jana tusaini tupigane. Hivyo.
Hii fight hii kwenye kusaini hapo mpigane, mambo yanakuwa mengi sana.
Mtoto, yani mtoto mimi ananikera huyu, nyewe sema hamjui. Maneno mengi. Yes basi tupigane sasa tumalize utata.
Ili mmoja mheshimu mwenzake.
Maana siku ni mambo ya media tu, kimeenda hivi, kimodi hivi, kimeenda hivi, kimodi hivi. Na mwenyewe ndio mzee anapenda kweli.
Mambo hayo.
Haya ndo anapenda kweli haya mwenzio. Mimi mwenzio sio vitu vyangu hivi.
Hasani, bado furahisha lakini unajua Hasani ana fight yenu inawezekana ingeshaandaliwa. Ila kuna mambo mengi hapo katikati yanatokea.
Kama ni
Hasani kwa siku kaamka akawatisha mapromota wasipige simu, wasifanye nini, mapromota wadogo msinipigie simu, msifanye nini. Ni kama ana conditions zake yeye na terms zake ambazo ni very special akitaka kupigana na wewe. Tukasema yeye tumwache, tutapata muda tutamuuliza yeye anataka nini ili apigane na wewe. Na wewe unataka nini ili ukubali kupigana na yeye.
mimi nataka kupigana. Vyovyote. Vyovyote. Mimi mtu aweke hela mimi napigana. Mimi ndio hicho tu, sina kitu kingine. Promoter yote akiwa salama, yuko fresh, uwe promoter mdogo, uwe mkubwa, mimi njoo kikubwa tukubaliane. Kwa mimi upande wangu sina shida. Mimi nataka wake tu.
Na utapigana siku hiyo.
Yule hajakutana na shosho yule, hajakutana, hajawahi kufungiwa booster ya dabi.
Anavyokutana navyo vinakuwaje?
Anakutana na watu. Anakutana na watu.
Lakini sio booster.
Ile hata alicheza Marekani ile. Yule jamaa kidogo hajapishana na mimi kutoka fomu langu, lakini jamaa ndo akaanza kufungua, naona jamaa kibana kiatu ndo kaanza kubana. Sawa. Sasa mimi yule namfungia booster ile pale hajaingiza mguu.
Jamaa alipoanza kufunga booster ndio kiatu.
Kikaanza kubana. Lakini sasa mimi nitamfungia booster ile ile ndogo. Hii dabi. Na tena namwambia aelewe maana ya dabi. Dabi ya kama akakutana nazo dabi hizi za kawaida, sio mchukua nani kipindi kile aliposhinda nje. Sio mzee gani akamchukua chukua akampiga piga, sio dabi ile. Ya kwangu hii dabi. Na ataipata dabi nzuri tu. Na Watanzania watafurahia, ni mchezo mzuri tena baina yangu mimi na yeye.
Unatamani iwe ni fight ya mkanda.
Whatever. Vyovyote, ila kikubwa mimi na yeye tukate kiu cha nani? Tukate kiu cha mashabiki wetu. Kama hata kunipiga kwa waje kuonyesha tu mimi nampiga. Hivyo.
Hivi tu ukikaaga nyumbani afu umekaa pap ndio unaona viclip huko. Wewe dada yenu wa Morogoro huwa unajisikiaje?
Na bullshit. Huwezi kushindana. Ujue sio wadigo wote ambao wanaongea. Maana ujue tunakuwa kama anakuwa anazalisha. Yule tu huwezi kubishana naye yule kijana yule. Kijana yule ni sasa useme nabishana na kakangu Karimu. Karimu anakwambia kabisa mimi mdongo na stock ya maneno. Sasa unaweza kubishana na mtu kama huyo? Hapana. Kwa hiyo ndio kama ndugu yangu yule pale. Kwa hiyo huwezi kubishana naye, ila kikubwa zaidi mimi nikiujua siwezi kuchokuongea.
Lakini ingekuwa hiari yako usilielezee kabisa.
Yeah. Yaani ingekuwa hiari yangu, yaani clip yangu iliyotupa ile Insta ilikuwa imejitosheleza. Lakini kwa ajili ya heshima na kuheshimu vyombo vya habari inanibidi nifanye hivyo. Kwa sababu wao wanahitaji, na mimi naamini bila nyinyi waandishi wa habari sisi tusingekuwa hapa tulipo. Yeah, hiyo.
Hivi Twaha, kutoka moyoni mwako kabisa, yani ile kutoka moyoni kabisa, au unamchukia sana?
Yaani kumchukia, yani simpendi.
Unamchukia.